Kuhusu robo saa. Robo saa. Robo saa. Quarter hour. Quarter hour. A quarter hour. Okay. Hapa kuna saa 7 na ni saa 7, si saa 1. Kumbukeni kwa Kiswahili, acha ni tuchore. Hii kwa 3, 9, 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11. Aya, ikiwa ni hapa. Tuanzie hapa. Hii wa saa 1. Saa 1. Saa 1. Saa nilieleza ni kwa sababu kwa Kiswahili hao wale watu walianza kuangalia wakati, waliamua watatumia, yani wataangalia jua ikitokea, watasema hii ni saa ya kwanza imeisha. Jua ilikuwa labda inatokea hapa, alafu saa 1 ikiisha hiyo ni saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12. Kwa hivyo, kwa Kiswahili unaandika hii ni, unasema ni kama ni hii, lakini huwezi andika hivi. Uhabeshi pia, watu wa Uhabeshi pia huwa wanasema wakati hivi. Watumii, wanaandika hivi, alafu wanasema ni saa hii, saa hii. Nadhani pia Uarabuni pia ni iko hivyo. Lakini wacha tuongee kuhusu mambo ya Afrika, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati. Aya, tuseme robo saa. Sasa tunasoma kuhusu robo saa. Kuna hiyo, kuna hiyo, na kuna kwanza kuchora. Utachora aje? Chora, utachora hivyo. Tutachora saa kubwa, saa kubwa, ili tuwe na nafasi ya kuangalia hapo. 6. Hapa ni 9, 3, 9, 3, 9, 3, 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11, 1, 2, 4, 5, 10, 11. Aya, tuseme, sasa tuchore saa 7 na saa 8. Tuseme saa 8 hiyo inakaaje? Tuseme, acha nichore hizi pia. Hai, hii kazi ni mingi. Ni kazi mingi sana. Kazi imekuwa mingi. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. Saa 7 inakaa hivi. Mkono refu inaelekea hapa, mkono fupi hapo kwa hii. Saa 8 mkono refu inaelekea hapa, mkono fupi inaelekea kwa hii. Aya, lakini saa tukianza kuongea kuhusu saa, tulisoma kuhusu saa 7:30. Kwa hivyo saa 7:30 itakuwa ni nusu, nusu hapo.
Haya, saa 7. Saa 7 iko wapi? Hapa. Kwa sababu imepita nusu saa, utachora laini ikielekea hapa katikati. Ikiwa katikati. Hiyo ni saa 7:30. Kwa sababu ni dakika, ni saa, ni robo saa imepita, tutasema robo saa. Tutachora ikiwa imepita tu, imepita moja. Haiko katikati kama hii, imepita tu moja. Na inakaa hivi. Robo inakaa hivi. Hii ni robo. Kwa sababu kuna upande nne. Mnakumbuka? Haya. Na saa 7 dakika ni dakika 45 inakaaje? Inakaribia saa 8 kwa sababu na hii itakaa hivi. Saa 7 inakaribia saa 8. Kwa hivyo hii inakaribia 8, lakini haiko juu yake, haiko hivi, iko tu juu yake. Kwa hivyo na hii inaonyesha hapo. Umeona tofauti? Hii imepita tu moja. Hii iko katikati. Alafu hii iko karibu na mbili. Kuna moja na mbili. Tuseme sasa hii ya kwanza itapita hapo, hii ya pili hapa, alafu hii ya tatu hii hapa, itakuwa hapa, itakuwa karibu na. Alafu saa 7 itakuwa hivi. Saa 8 itakuwa ni hivi. Mmeelewa? Haya. Tufanye. Na hii inaandikwa, unaweza andikwa saa 7:15. Inaweza andikwa hivyo. Hii ni saa 7:30. Unaweza sema dakika 15, 15 hadi saa 8 au saa 1, saa 1, saa 7. Hii ni kitu ambayo mtu anahitaji kuzoea. Saa 7 dakika 45. Wacha tufanye mfano ingine. Hapa kuna kuchora saa ikiwa kubwa ndio vizuri. Hapa kuna hii 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 10, 11. 10, 11. 1, 2, 4, 5, 7, 8. 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11. Haya, tulisema nusu ni nusu saa ni hapo. Nusu saa kwa hivyo ni hapo. Haya, robo saa ni hapa kwa sababu robo imepita. Nusu saa, nusu. Mnakumbuka kuhusu nusu? Nusu, robo. Alafu hapa dakika 45. Kwa hivyo ni robo saa hadi hiyo saa ingine. Haya, hapa saa 10 imepita tu. Kwa hivyo utachora. Acha tufanye kitu inayoitwa zoom in. We shall zoom. Ikielekea hapo utasema ni hapana, tutachora hivyo. Ikielekea kwa 4 utasema ni saa 10. Ikielekea kwa 5 utasema ni saa tuseme saa 10, saa 11, saa 11. Lakini imepita tu, Imepita tu saa 10 na hapa iko katikati na saa 10 na hapa imekaribiana na saa 11. Basi hapa itakuwa hapa, hapa. Haya. Kwa hivyo utachora hivi. Hapa kwa hii ya kwanza itakuwa tu imepita saa 10. Itakuwa tu imepita saa 10. Na hapa itakuwa katikati. Na hapa itakuwa imekaribiana na 5. Itakaa hivi. Kwa sababu inaelekea wani dakika 15 inaelekea. Au unaweza sema inaelekea saa 11 ukifika hapa. Lakini tutaongea kuhusu hizo, zitasomwa kwa Kiswahili, kwa somo la Kiswahili. Haya, tutafanya mfano moja. Rehema, tutasema Rehema huchukua dakika 15 kwenda shuleni. Dakika 15 kutembea kilomita. Basi huwa anatembea haraka. Labda yeye ni Bolt wa kutembea. Haya, alianza kutembea saa 8 dakika 15, saa 8 na robo, na akafika ambapo alikuwa au alipokuwa anaenda. Kiswahili mufti badala alipokuwa anaenda saa ni saa 9, saa 9 na nusu. Alienda kilomita ngapi? Hapa atachora tu saa na tutashughulika sana na vitu. Haya. Hapa tunaambiwa alianza saa ngapi. Ile inajalisha ni hii mkono ule refu. Akifika hapa atakuwa amefika. Akifika hapa atakuwa amefika. Na hapa atafika. Na hapa tena. Alafu hapa. Alianza hapa. Kwa hivyo alienda moja, kilomita moja, tuseme kilomita moja. Alienda kilomita ya pili, ya tatu, ya nne. Akarudi akaenda kilomita ingine 5. Umeona kile ambacho kimefanyika? Tumegawa, tumefuata hii mkono refu ya saa ndio tuhesabu ni kilomita ngapi. Tutasema ni kilomita 5. Asanteni, hiyo leseni itaisha hapo.